Wagwan wadau.
Manzee.
Manze nini? Ni wagwan.
Ni wagwan.
Mko fiti?
Ah, mambo fresh kabisa.
Mko fiti kaka?
Mi niko shwari bwana.
Mimi niko best in the world manze.
Aha.
First and foremost, tuanze kwanza kusema kwamba it's been long. Tumekuwa off screen manze for quite some time
Let me keep my comment hadi some point huko mbele.
Na si kupenda kwetu, ni vile imekuwa tu na shughuli za hapa na pale.
Naam.
And then we're back like never before. Manze, tunasema ni asante for the love na msishangae tulienda wapi. Wanasport tumerudi hapa. Huyu msee kila siku ni jezi, lakini mimi nasema jezi yangu manze na come through, so don't worry. I got you.
Ya manze, tumekuwa mbali lakini si ati tulikuwa mbali, mambo ijakuwa ikiendelea. Of course tumekuwa tukifanya uploading pale on YouTube. Kumekuwa na some videos, some shorts ambazo tumeweka pale. So kama hujaona sura, lazima umesikia sauti mahali fulani. More so for the transfer news updates zote tumekuwa tukiweka pale on YouTube kila Friday ama kila siku wakati tunapata those updates. So for now, tuweze kuingia moja kwa moja kwenye kitengo hiki cha Jamvi la Spoti. Naitwa Komando wa Spoti Kendi Stanley.
Kama kawa kama dawa jeje siku zote.
Siku zote.
Siku zote jeje.
Na ukuje na jezi.
Ama manager wa spoti.
Ukuje na jezi.
Okay. My viewers manze kwa loyal. Tebu waseme kama nijasema nakuja na jazi. I'm planning on it man.
Kuja hata hiyo inaitwaje?
Okay, but Ni Snapdragon mzee.
Ni the dragon ama ni?
Snapdragon.
Si dragon.
Leo hata nimekuja na kikoti ni njeve.
Aya.
Ni njeve. Unajua place mimi natoka, si place unatoka. So una get.
Haya, kuja nayo, kuja nayo hiyo Snapdragon.
Aya. On plan, on plan.
So guys, by the way, EPL is back. Na pia kwa ligi zote zimerudi kuanzia last weekend and also this weekend tutakuwa tunaingia kwa another exciting matches because kila mtu sasa hivi anajaribu kutafuta ushindi because wamefanya signings ambazo zinatosha kadhaa pale and bado teams zinaendelea kufanya usajili. Sijui highlights za last weekend unaonaje?
Mechi vile zilikuwa.
The first matches.
Kwa kweli ukiangalia timu zinajituma. Kwanza klabu ya Chelsea, mechi yenu inaimarika. Sina ubaya leo, nitasema manze give flowers where to belong.
Yes.
Na sasa hivi Chelsea ina game mnapanga, lakini sasa sijui squad yenu ndo sijui vile atatumia tactic, but mechi iko sawa. Niliona mechi yao na City na ilikuwa tu mechi safi.
Yeah.
So hope Chelsea manze this time round mtafanya kitu.
Ni vile tu kijana Marc Cucurella pale nyuma mambo kuliharibika, kamwachia Haaland space, but ndio hali. Haaland is a striker na unajua vile mambo yake ukuwa lazima na force pale apate.
Talking of that, of last week highlights.
Yeah. Yes.
Nikiongelea sasa club the biggest team the whole world.
Sawa. Wenye walishinda moja wakaanza ati tumeanza na table.
No, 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 no. Sina sema hivyo, sina sema hivyo juu tumeshinda. Like mimi tunaongelea highlights vile game ilikuwa.
Yeah.
Ukiangalia kwa kijana alikuwa anaitwa Mazraoui namba 3 pale.
Sajili mpya, sajili.
Boys. Ya alifanya kazi safi. Na pia ukiangalia namba 9 yetu sasa, we cooking something man. Lakini all the best, mechi zote mimi zilinibamba na hope this kesho mechi zikianza tutaona vile kutakuwa. We'll give the highlights, the predictions, at least for the gamblers manze, for the takers.
But
It's been long. Hapo unajua games zikiisha hapa katikati tunakuwa ni kutandika kutandika.
Ati kuna ile meme ambayo imekuwa ikitembea sana, ule jamaa mwenye analala chini, anaamka, anasema vile sisi ma single guys tunangoja EPL.
At least sasa hivi
Now the EPL is back. Acha tukukose kama au watch game ama huko mahali.
Lazima watch game. Ni kama
Tumekuwa break, umekuwa ukilia ati oh tunangoja EPL. At least upate na kitu ya kuongea. Now EPL is back, Bundesliga is back, Serie A is back. Also timu ama ligi hapa nchini Kenya, KPL.
Na nikiuliza kama okay, unajua si wote wanapendanga game.
Yeah.
But what do you do in your weekend as a gentleman? Nisiseme boy, unajua boy na sound kwa mdogo zaidi.
Inakaa wasee wa Raima.
Ukiwa msee like unadu nini kama hii age yetu weekend unadu nini?
Yeah.
I know kuna mtu anaweza enda kufanya shughuli zingine ama ziara zingine, but percentage kubwa manze hiyo sauti ya EPL Ah, man.
Kwanza ukisikia drrrr, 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 hizo highlights.
Ah, goosebumps, man. Ah. Tumengojea hiyo kitu sana. Alafu pale wanasemaje ati masimps wanangoja the real guys, the real niggas, tukiingia kwa game waanze kutuma hey.
Ati waanze ku hey hey pale DM.
Tunawacheki nyinyi. Yeah.
Buda, buda, niko rada. Yeah, so guys, tunaingia the tunasema ni second day ya EPL.
Ama game week 2.
Game week 2 of 38. So bado kuna kadhaa. Ndio maana nilikuwa nasema wale wasee wanajipiga kifua pale wakibweka mitandaoni ati oh tumeshinda ya kwanza.
36 more to go.
Buda, kuna 37 matches to go.
Na pia FPL jenyu muanze kuoneshana hapa. Acha kupiga kelele.
Buda, si uliona last week sikuwa nimejenga kikosi yangu.
Juu uko unajua.
Ah ah, mambo unaenda kwa utaratibu.
Huko unajua. Huko unajua.
Unaenda, unajua kila kitu iko na utaratibu wake.
Sasa angalia, cheki. Tuseme tu kweli. Tuseme tu kweli.
Yeah.
Si atu ni utaratibu. Mbona utaratibu gani kama unafaa uanze na game ndo ujue unapangaje? Si ati sasa like unapimia unaona hii ndo itashinda alafu ni Start from zero, bro.
Tulia, tulia. Sasa si ndio hiyo? Like unapimia game week 1 kumeenda aje?
Anza chini.
Son ameperform? No. Ngungu pale bado. So ndio like una gauge kikosi yako iweke poa.
Sasa ama ni wale mafan ulianza kuingia kushabikia timu, like una timu inashinda poa, inashinda mingi, unasema
Ah, hao ni wasee wa Man City. On a light note, by the way. Yeah, so guys, leo nataka tuangalie mostly transfer news zile ambazo zimefanyika na zile zenye ziko njiani sasa hivi, because tunakaribia kufunga a transfer window.
Alright.
Juu ligi inarudi nayo. Na tukifunga hii mambo, kila timu itakuwa kama wamefanya signings za kutosha, signings ambazo ni kali kali, basi tutakuwa tunaangalia pale, je, club gani imefanya signings ambazo ni mzuri. Of course that one itakuja after nini window kufungwa. Lakini for today, tuweze kuangalia kijana huyu ambaye anaitwa Manuel Ugarte. Kutoka pale timu ya PSG. Ni kwamba sasa hivi kila kitu mikakati imepangwa ikapangika. Na kweli Man U mmesimp. Mmesimp kwa huyu jamaa. Like it's like 2 months. Mmekuwa pale PSG kila siku DM.
Sasa mmeanza kutugeuzia tuna simp.
Mmesimp kwa huyu jamaa, lakini at long last ni kwamba Ugarte atakuwa anajiunga na Manchester United. Sijui kwako unaonaje kwanza as a Manchester United fan, Ugarte?
Siwezi sema mengi kwa sababu ukiangalia like vitu zingine si za kusema, like unaona tu ukiangalia mechi za boys na pia rating zake vile zimekuwa.
Za kuboost.
Mimi naona hiyo signing ni signing poa sana. At least this time round this season tunasema kwamba kuna signing zingine za maana zimefanywa Manchester.
Si zile za
Yeah. Last season itakuwa poa, but this one at least you can see the benefits ama the fruits zenye zinaendelea kubea. Although it's a start na tusianze kuhype the start. Tuendelee tu in between, tukifika tusema game week ngapi?
Four hapo.
4 hapo ndo tunaanza kuona kabisa.
Four ndio. Yeah. Kama mambo iko sawa.
But all in all the signings ziko tu poa. Big up to the management, at least they've done something. Yeah.
So Ugarte, by the way, kukuja kwake Manchester United, sidhani kama itamuaffect Scott McTominay, because bado club haijatoa taarifa yote kuhusu McTominay kama ataondoka ama so for now McTominay bado atasalia pale, lakini swali ni je, nani atakuwa anaingia pale bench? Nani atakuwa anaanza na nje?
Lakini hilo swali usituulize, keep it. Tutauliza nyinyi wana Chelsea.
Tungoje mambo ikianza pale. Yeah, so moving forward, kwa transfer news and pia vile vile kijana huyu Joao Felix ameweza kusajili mkataba na klabu ya Chelsea. Alikuwa hapo hapo mwanzo, lakini kwa sababu alikuwa amekuja kwa mkopo akaondoka tena. Amerudi na mkataba wa miaka 7. Bwana meneja, 7 years contract. Sijui kwako unaonaje?
Mimi,
Is it worthy ama 'cause ukiangalia Chelsea mostly recently wamesign like wachezaji wameweka kandarasi ambayo ni ya miaka mingi sana, like 4 5 years up to 7, kina Enzo na same to Joao Felix.
yeah. It's worth it Ukiangalia kijana Joao Felix si kijana mbaya. Alikuwa Chelsea akaenda on loan pale Atletico, I think.
Yeah.
Ndio.
Atletico ndo club yake. Yes.
Na baada amerudi Chelsea. Hiyo signing ni worth it. Hata kama hapo unajua ile ndo tatanishi anacheza like unanielewa nani ataanza.
Yeah. Who will be benched?
Yeah. But kijana ni mzuri sana kwa game. Mi sioni shida.
Yeah.
Lakini Chelsea mnanibamba like ha, okay. Ah, sitaki niseme alafu mwanze unajua nikisema utaanza kujigamba.
Eh?
Yeah, I don't wanna say. Let me
Sawa. Yeah, so for now Chelsea tuko na striker kadhaa pale, of which itamfanya kijana Cole Palmer aache kustrain sana.
Exactly.
Huyu kijana amekuwa yeye ndio supplier, yeye ndio mfungaji. Tunasumbua kijana mdogo bure tu.
Lakini huyo kijana ni mdogo.
Yeah, so hatutaki azeeke mapema.
Talking of that, ama maliza kwanza.
Yeah.
Umenikumbusha.
Yeah. So I think kitu Maresca atakuwa anafanya pale ni kwamba maybe Neto atakuwa anacheza pale and then Felix aingie pale, Nkunku aingie 9 and then kijana Cole Palmer arudi mid, attacking mid number 10 pale.
Cole Palmer. Lakini Palmer mimi nampenda huyu kijana, anacheza game safi.
Hapo Yeah.
Sasa akipata hizo supply like atakuwa better.
Yeah.
Na msimpimie suti yenye ni kubwa kwake. Uliona hiyo kitu?
Ya Palmer.
Yaani lakini hiyo technique ni kali. Kwa maboys ukiona boys tu actually like ako tu hivi.
Yeah, ukiona mikono iko kwa mfuko hapa,
Ah, amekadunga pahali fulani.
ame pull up. Lakini ni kama designer pale walicheza kaa wao.
Ah, ule mse lakini pia alicheza kiasi.
Ama walikuwa wamepimia, maybe walikuwa wamempimia Neto pale.
Unajua Palmer ni kaslim. Sasa.
Yeah, so jamaa alikuwa ameendea na anaendea award, lakini trouser ni baggy, ilibidi jamaa mikono ikuwe kwa mfuko. Lakini all the same
Ah, ni ujanja lakini Palmer tuseme hata kama trouser ilikuwa big, ni mchezaji mzuri sana.
Yeah.
Yeah.
So for Chelsea kikosi sijui itakuwa inapangwa vipi up to now. Pia Sterling unaona pale amenyang'anywa jezi yake nambari 7 and inaenda kwake kijana Neto. Pia vile vile hapo kuna tashwishi kidogo because Sterling I know is a good player na utamwona game yake inakuja, sometime inaweza dorora ama anakosa chances mingi na anapata ile moja anaifanyia kazi vizuri, but ya kumnyang'anya jezi namba sijui kwako wewe, and then nitakuwa naangalia comments mbili tatu hivi mashabiki wanavyosema pale kwenye mitandao.
Kwanza wangeacha Sterling aendelee na namba yake, wakiendelea kupimia huyu Neto atafanyaje, kwa sababu unajua ndo msimu umeanza na pia tulikuwa tumezoea mchezo wa Sterling, si kuja hivyo pua na kumnyang'anya namba yake.
Yeah. Yes.
Yeah, wange give some time they compare ama no really comparison ama compare hizo vitu, but at least yeah, atumie jezi yake tuone ni aje, na pia Neto akiingia tuone like kugauge sasa ni gani ni nani anaweza sukuma sana hii namba.
Asakate yake kidogo. Yeah.
Yeah.
So nitakuwa na acha nisome comments mbili tu. Kuna huyu kijana wa Manchester United anaitwa Akea, anajiita pale Anto the Rude Tiger.
Anaitwa nani?
Anasema this is discrimination ama humiliation kwa huyu kijana Sterling, because if anasema if I was Raheem Sterling, walai I was to leave the club with immediate effect.
But that ain't an option.
But huwezi ondokea mali.
Na
Yeah, contract bado kuisha. Vile vile kijana Dubda mwana wa Makori kutoka pale sehemu za Kisii anasema hivi, I'm not pleased with Chelsea, the way they are diminishing some key players who have been at the club before the arrival of the so known Enzo Maresca.
Sure.
It's not really good. So for him anasema I think this act will cost the team and also the management at large.
Vile nilisema tu wangeacha kwanza huyu jamaa asakate asukume. Sio wameenda, unajua ni kama tusemanga nini, ukipata kitu mpya unatupako mzee mbio. Na.
Ati umepata uteo mpya, so unaona ule wa kitambo una kazi.
Uteo tena.
Uteo ni kile kifaa ambacho kinatumiwa kufanya Winnowing.
Sema winnowing. Ni kwa Kiswahili winnowing. Kwa sababu wajifanya Mswahili sana.
Winnowing. Winnowing. Winnowing ni kuondoa uchafu kwa mbegu ama mahindi vile.
Sasa kwa jina yake kwa Kiswahili ni winnowing.
Maharagwe. Nimesahau kidogo. Aya. Yeah. So kijana huyu Sterling atakuwa anakosa namba yake, jezi nambari 7, lakini si kwamba amenyang'anywa akakosa nyingine, amepatiwa 14 pale, atulie, wamemdouble. Sasa ukiongezewa mamlaka unakataa. Yeah. Yeah, so ni mamlaka tu ameongezewa na vile vile kazi amerahisishiwa kwa sababu ni kama Enzo Maresca bado hajaweza kumuunganisha kwenye kikosi first 11. So maybe playtime yake itakuwa kidogo as compared na last season. Also moving forward, pale kwa transfer news ni kwamba bado kuna rumors ambazo ni kadhaa. So for more updates tutakuwa tunakwambia pale kwenye mitandao yetu ya kijamii. Zidi kutufuatilia pale. Ingia pale TikTok, ingia Facebook, ingia IG @JamviLaSpoti.
Naam.
Hapo ndio tunakuwekea mambo yote pale. Moving forward, kuna these games ambazo zinaendelea za East Africa Secondary School Games. Na tumeangalia pale vile vijana walicheza pale Nationals, county ya Kisii pale. Tukaona Highway akiwa mshindi akielekea pale Uganda wakiwa pamoja na Musingu and also Jobo St Joseph Boys. Sijui bwana manager, highlights kidogo kidogo pale umeangalia vile mambo yalivyo ama namna gani?
Mimi naona na Musingu.
Mwana Musingu.
Mwana Musingu alicheza ngarambe safi sana.
Yeah. So for now naomba tuweze kuangalia pale standings vile mambo yalivyo. Ni kwamba hizi garambe zimeanza pale Jumamosi. Jumapili. Jumamosi ilikuwa ni sherehe za maandalizi pale, lakini the first match ilikuwa on Sunday. Yes, na game zote zinachezewa pale Amus College ambayo iko pale Uganda. Na kuna jambo ambalo limekuwa likiibua hisia kwenye mitandao kwamba hawa Uganda wanaendelea kujenga wanajenga uwanja ili hali garambe zinaendelea pale.
Bana, bana.
Jamaa tractor yuko tu pale.
Anasema niko mboka, mimi niko biashara man. Niko mboka, msije mkanilaumu.
Alafu jamaa na comment pale anasema kwamba ati Muruto wa Uganda yeye amesema kazi lazima iendelee. Yeah, so these matches zitakuwa zinaisha this weekend ambayo tunaingia, na sijui mambo itakavyokuwa kwenye finali, lakini up to now pale kwa group stages ni kwamba timu zetu bado wangali tuseme katika nafasi nzuri, because ukiangalia Musingu wao wanaongoza kwenye kundi la pili, Group B. Musingu anaongoza pale and also anaitwa Highway yuko nafasi ya tatu kwenye kundi la kwanza. Hiyo ni kufikia siku ya Jumatano. So games za this Friday tutakuwa tunaangalia updates mambo yalivyo, lakini kufikia Wednesday, because Thursday hatujakuwa na matches, walipewa break kidogo, watembea angalau waone mandhari ya taifa hili la Uganda yalivyo. So vijana wa Kenya huenda wakarudi na trophy wakicheza poa na wamalize top kwa group stages, because Musingu anaongoza pale, Highway yuko nafasi ya tatu kundi la kwanza, vile vile St Joseph Boys yuko nafasi ya nne kwenye kundi hilo la kwanza. Hiyo ni upande wa vijana. And also ukiingia upande wa wasichana ni kwamba pia nao wanazidi kujizatiti, wanaendelea kufanya vema sana. So for now, acha tuwatakie tu kila laheri, tunawatakia mema vijana hawa kutoka pale, haswa kijana Humphrey Aroko kutoka pale Highway Boys. Wamecheza soka ambayo ni safi sana. Bila kusahau Musingu, kuna this match ambayo wamecheza na Kalangala, Kalangala kutoka Tanzania pale. Na jamaa wamepigwa duster.
Niliona hiyo.
Vijana wa Mama Samia pale.
Jamani.
Wanayapitia, wanayapitia.
Vijana wanayapitia because ukiangalia timu zote za kutoka Tanzania wanafunga chini. Kundi A, Benjamin Mkapa anafunga chini, Kalangala anafunga kundi la pili. So ni kama Tanzania, nyota yenu ilienda wapi ya sports? Nyota ilienda wapi?
Walifanya vibaya, yani vibaya. Ni kama tu mnahesabiwa kama njugu.
Yeah, so those matches zitakuwa zinaendelea up to this weekend na tutakuwa tunaleta updates ama the winners tutakuwa tuna wa announce on our channel. So zidi kutufuatilia. Moving on, weekend matches. Hali itakavyokuwa, tupatie zile tano safi kwa mwekezaji wetu ili aweze kuwekeza mahali ambapo panastahili.
Na unajua ndo ligi inaanza. So ligi ikianza unajua ni kupimia pimia vile ulisema.
Unaangalia angalia tu kwa umbali.
Naam, na tukianza na siku ya Ijumaa.
Yeah. Usiku wa leo.
Kunradhi. Ati siku ya Ijumaa. Kumbe ni usiku wa leo.
Ni usiku wa leo.
Tuende pale La Liga. Kutakuwa na mechi mbili, Celta Vigo itasakata na Valencia mida ya saa 2. Alafu saa 4:30 Sevilla watamenyana na Villarreal. Hapa kidogo juu ni Ijumaa. Sitaki niongelele sana. Tuingie weekend.
Nikupeana tu highlights nani atakuwa anacheza.
Kwanza weekend, Unajua weekend ndo kunanga tonge nono. Nini hivyo? Am I right?
Yeah.
Alright.
Kila mtu atafute tonge lake pale. Uangalie odds mahali ambapo na stake, watu wa 1xBet, watu wa Betika, watu wa Odd League, bado tuaja pale.
On Saturday 24th, mechi ya ufunguzi itakuwa dhidi ya Brighton akimkaribisha na Manchester United mida saa 8:30.
Manchester United.
Mechi ya pili itang'oa nanga dhidi ya Crystal Palace na West Ham saa 11, Fulham dhidi ya Leicester mida hiyo hiyo saa 11, Manchester City dhidi ya Ipswich saa 11, Southampton dhidi ya Nottingham Forest saa 11, alafu Tottenham dhidi ya Everton mida saa 11 hiyo. Alafu Aston Villa na Arsenal. Unajua Aston Villa wanapenda kuadhibu sana mwana Arsenal.
Mwana bunduki.
Mida saa 1 usiku.
So tunasema the biggest match ya siku ni mwana Arsenal na mwana Aston Villa.
Ja, hiyo mechi ukiangalia unajua Aston Villa wanapendanga kuangusha sana Arsenal ikifika ni mechi zao, lakini hii ni ya ufunguzi.
Ni ya ufunguzi.
Angalau sasa wale vijana wa Arteta watafanya kazi.
Hujui mwana Arteta kafanya nini, kapanga kikosi ama namna gani?
Mimi nikupata ubashiri, ukiangalia siwezi kuambia uweke Manchester City kichwa kwa sababu ukiangalia odi yake iko chini.
Ubashiri wako?
Cheza na over 25.
Odi ndogo sana.
Cheza na over 25.
Haileti tonge hiyo.
Na game, mechi dhidi ya Manchester United na Brighton, mechi itaenda GG. GG itafanya mzuri sana. Na nikiangalia kidogo mechi ya Everton na Tottenham. Tottenham ameweza kumpiga sare ya 1-1.
Ametoka sare.
Na Everton ameweza kupigwa na mwana Brighton. Sasa ukiangalia hapa hivi kwamba Tottenham ina asilimia kubwa ya kupata ushindi.
Ya kupata ushindi mwisho wa siku.
Ya Ya inaweza pata ushindi dhidi ya Everton na pia over 25 inaweza pita tu kiasi tu. Nimepata ubashiri wa timu Hizo ni
Timu mbili. Brighton, GG.
Brighton GG, nimesema tatu, maana Manchester City over 25. Mwana Tottenham and then
Naye over 2.5 ama uende na mwana Spurs.
Hizo ndo mechi za EPL naweza peana hizo bashiri tatu. Kwa sababu ukiangalia mechi kama ya Fulham na Leicester, mechi inaweza enda pia over 15. Then Southampton na Nottingham Forest, GG iko hapo kwa umbali.
Ama acheza na over 1.5. Tumalizie hapo ama upande wa Serie A mbili.
Nende Bundesliga nikupatie mbili.
Naam.
Bundesliga tuko na mechi Augsburg dhidi ya Werder Bremen saa 10:30. Freiburg dhidi ya Stuttgart, Hoffenheim dhidi ya Holstein Kiel. Hii imepandishwa hii. Mainz dhidi ya Union Berlin, RB Leipzig dhidi ya Bochum, then Dortmund itamalizia udhia na Eintracht Frankfurt. Mechi ya Augsburg na Werder Bremen, ukiangalia Bundesliga mechi mingi zihufunga na mabao.
Hapo lazima kuna GG.
Mcheza na GG over 25. Hizo huenda sana. Mechi ya Hoffenheim dhidi ya Holstein Kiel hatuwezi kuwa tumedhalilisha hii timu ndogo baada ya kupandishwa, sasa tuseme kwamba atapigwa hivi, lakini mechi hii kwanza cheza na over 15.
Kwa sababu amepandishwa tu.
And then mechi ya Leipzig na Bochum, Leipzig iko na uwezo wa kushinda. Mimi nikiangalia from my side, iko na uwezo wa kushinda.
Mwana Leipzig atakuwa anapatia ushindi pale.
Italy, Parma dhidi ya AC Milan saa 1:30, Udinese dhidi ya Lazio saa 1:30, Inter dhidi ya Lecce saa 5 dakika 45, then Monza dhidi ya Genoa mida hiyo hiyo kama ya Lecce. Inter itapata ushindi.
And then AC Milan inaweza pata ushindi kwa Palma. Si kwa Parma.
Ni Parma.
Ah, okay.
Parma. Yam. Huo ndio ubashiri wa weekend hii. Chagua mbili tatu hivi zile ambazo upo shwari nazo. Tafuta stake yako kama ni 1,000 wekeza pale. Wekea mbili tatu kama ni Manchester United umeamua nayo, lakini ubashiri ambao tumekupatia ni ule ambao umefanyiwa ukaguzi ukachambuliwa. Kwa hivyo chagua mbili tatu nazo zitakupatia tonge mwisho wa siku. Sina la ziada ila tutakuwa tunamalizia hapo kitengo hiki cha leo, Jamvi la Spoti. Uweze kutufuatilia kwenye mitandao kote, kwa sababu updates zipo kila siku. Kwa hivyo tunapofanya mambo yetu pale, na ukuwe umefuatilia, uwe on top, uweze kupata hizi habari kwa sababu ligi zote zimerejea. Zaidi ya hayo ni kwamba ligi ya KPL, Kenya Premier League, imerejea na mwana Shabana amepata mfadhili mpya ama sponsor ukipenda, SportPesa. Je, mambo yatakuwaje ligi ama msimu huu chini ya mfadhili mpya? Niite kamanda wa spoti Kiondi Stanley mitandaoni kote.
Niite Jake E kwenye mitandao. Najua unauliza mbona niko na majina mengi. And then jina langu kama kawaida ni JJ ama manager wa spoti. Tupatane na wiki ijayo for more updates na nini tena? Na predictions.
Predictions kadhaa.
Yeah.
So guys, see you. Salut.
Say adios.